Shukrani na stahiki Mwenyezi Mungu. Mimi Abdulqadir Sharif Abdullahi, mwenyekiti wa Somali katika Isiolo. Watu wengine wameanza kusema umoja wa Somali haifai kwa serikali ya kaunti. Umoja ya Somali haifai kwa serikali ya kaunti. Na namna mimi najua umoja ndio inasaidia, umoja ndio nguvu, umoja ndio inaweza jagua, umoja ndio inaweza fikisha watu mahali. Sasa watu wanasema umoja ya Somali si nzuri kwa serikali ya kaunti. Kama mimi mwenyekiti na Wasomali yote wameona wale watu wenye kufanya namna hiyo ni adui ya Somali, adui kubwa ya Somali. Hasa sisi wa Somali ni jamii ya pili katika Isiolo. Sisi hapana mtumwa ya mtu yoyote. Sisi hatuko na mtu yoyote ametufunga kamba na sisi tuko chini yake. Sisi tuko huru. Sisi tuko huru. Tunaweza fanya lolote ambaye si makosa. Hatukufikiria kitu kama hiyo inaweza fanyika. Watoto yangu ambaye ni vijana yetu ya Wasomali walikozea ndugu yetu ambaye mwanasiasa ya zamani. Sasa mimi nikasema bole kwa huyo mwanasiasa. Huyo mwanasiasa alikuwa Abdul Bahari. Mimi Wasomali chairman 10 na mimi overall chairman tumeenda kwake na tukamwambia bole kwa ajili ya kijana yetu alikosea yeye. Sasa hiyo imekuwa lawama, kwa nini mumesema bole? Hiyo tumeona sisi wa Somali ni makosa sana. Isitoshe, mkutano yetu watu walianza kusema hiyo mkutano na muungano inatengenezewa wanasiasa fulani na ndugu yetu Simba. Simba ni kijana ya Somali. Simba ni kijana yangu. Mimi hapana iko mfuko ya Simba. Walisema iko wewe huko mfuko ya Simba. Simba iko mfuko yangu. Mimi hapana iko mfuko yake. Mimi ndio mzee yake. Yeye iko mfuko yangu. Na Simba ni kijana yangu. Na hali walisema Fatuma Dulo ndio wanatengenezea mkutano. Kwani hata Fatuma Dulo akitengenezewa mkutano shida iko wapi? Fatuma Dulo si senator ya Isiolo. Fatuma Dulo si mwanasiasa ya Isiolo, ni mtu kutoka mahali ingine. Inakuwaje? Tuna haki ya kukutana Fatuma Dulo, tuna haki ya kukutana governor, tuna haki ya kukutana mjumbe ya Isiolo North, tuna haki ya kukutana women rep, mjumbe women rep, tuna haki ya kukutana ma MCS yote, tuna haki ya kukutana kumwambia mtu yoyote tulikozea bole. Sisi hapana iko chini ya mtu yoyote. Msijaribu kulete vituko yenu. Sisi tunaitwa Wasomali. Wasomali hapana fisi, Wasomali ni simba. Simba, na hatuombi mtu, hatuombi mtu. Na wale Wasomali ambayo wameandikwa hapa county wanalete fitna yao, wawache hiyo fitna yao. Wamepewa hiyo kiti sababu ya Somali. Kama si Somali hapana iko, hawangepewa hiyo kiti.
Kwa jina ni Idla Hassan, Secretary General Isiolo Somali Council of Elders. Tukiwa jamii, sisi ni moja ya jamii tano ndani ya Isiolo. Na tukiwa jamii hizo tano, moja yao, jamii iko na mambo yake na iko na uniqueness yake na iko na dynamic yake. Kwa hivyo jamii wetu ni wetu na sisi tuko pamoja na tutazidi kuwa pamoja. Jamii hii ni jamii ambayo tunajua ya kwamba Wasomali hata wakikosana vipi, kama kuna jamii wanakuja pamoja mara moja ni sisi. So ile magawanyiko ambayo tunasikia huko nje ya kujaribu kugawa jamii kwa hapa na pale, hiyo sisi tuko na habari tayari na hiyo tunaongea na watu yetu. Ndio jamii wana haki ya kukutana na viongozi wowote kujua kuchukua haki yao, lakini mambo ingine ya hapa na pale ni muhimu sana iangaliwe, kwa sababu sisi tunachunga umoja wetu. Hatuna kazi ingine kama viongozi Tunachunga umoja kwa sababu tumelearn lesson tayari. 2022 vile tumegawanyika, hiyo ndio hatutaki kurudi huko. Na kama kuna mtu anataka kutugawanya kuturudisha huko, hiyo ndio tunasema hatutakubali.
Kwa majina naitwa Usman Auke, na mimi nitaongeza tu nukta chache, na ni vile chairman na katibu mkuu na pia mama chair lady walisema hii ni msururu ya mkutano ya kuletanisha jamii ya Wasomali, na hasa leo tulikuwa tunajadili vile tutachukua maelekeo bila kushurutishwa na mtu yoyote, mwanasiasa yoyote, na jamii wakati hiyo ikifika watakuwa na mwelekeo moja. Na in between saa hii tuko katika hatua ya maendeleo because siasa ilipita. Ile kitu mimi nataka niseme ni ya kwamba hakuna mtu yoyote, na nasisitiza, hakuna mtu yoyote anaweza shurutisha jamii ya Wasomali, awe governor, awe senator, awe women rep, awe bunge, awe MCA yoyote ambayo wako katika eneo hii ya Isiolo County. Jamii wako na wazee wao, wako na structure yao. Sisi tunapitia hizo structure na tunashukua hiyo maelekeo ya Somali Council of Elders. Na ya misho, tunajua ya kwamba kuna changamoto ndani ya kaunti hii. Kuna wale wako na pending bills huko, na ile hofu iko hapa ya kwamba wale hata wanataka kuongea ile maoni yao hawataongea kwa sababu wanadai county. Na hiyo ni kitu mimi naweza sema ya kwamba it is upon the governor and the leadership of Isiolo County wasilete ile siasa ya blackmail watu kwa sababu ya kwamba watu fulani wanadai county. Na nikimalizia, sisi hatuna pingamizi na mwanasiasa wowote, awe governor, awe senator, awe women rep, awe nani, na tuko tayari kusupport the agenda program ya serikali ya county kwa sharti moja: kama ni maendeleo tutasupport, kama si maendeleo na ni siasa ya kugonganisha jamii na family, hatutasupport hiyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Fani Muhamud na mimi ni chair lady ya Somali Midnimo. Langu mimi ni kusema hivi, sisi kama wamama wa Midnimo, hiyo kuletanisha jamii wa Somali wote ni sisi ndio tumeanzisha, na sasa mahali leo imefika, sisi kama wamama tuko very proud kwa sababu tumeletanisha jamii wa Somali wote. Ingine ningependa kusema, sisi tunaishi kwa hii county na tunaishi na kila mtu. Mtu yeyote anaishi na sisi ni mandugu zetu na ni madada zetu. Hakuna mtu anaweza kugawanisha sisi. Sisi tuko na haki kuongea na kila mtu kwa hii county, akuwe babangu, akuwe ni mamangu, akuwe ni nani yako. Sisi tuko na haki ya kuongesha kila mtu ambaye kwa hii county. Mwanasiasa yote akisema anataka kutuongesha, we are free. Tunamwambia karibu, hatuchagui wala hakuna mtu yote anajisaidia sisi kutuambia msiende kuongea na fulani, msiende kuongea na fulani. Tuko na haki na tuko na right kuongea na mwanasiasa yote Isiolo ambaye anatuhitaji.
Hii ni process ambayo inatendeka Kenya nzima, so isiwe ni kitu cha ajabu, kwa sababu Kenya nzima unaona watu wako kwa process ya reconciliation na kuletanisha jamii. So hii kazi itakuwa inaendelea regardless ya mtu yeyote ambaye atakuwa anasema hii haitakikani. Kama mnavyojua, wakati wa siasa bado. Sasa hivi tuko kwa process ya kubuild ile fabric ya society ili kuletanisha watu wote. Siasa ambayo wana Somali haswa, kwa sababu wote ni watu ambao wanatoa kodi. Siasa ambayo watu wanakubali kwa wakati huu ni siasa ya maendeleo. Nafikiri mumeona sehemu zetu vile ziko. So tunaomba county government, mnaona kama jana kwa wale ambao walikuwa kwa social media, mumeona kama Bulapesa vijana wamejitokeza kuonyesha kwamba yale ambayo yanatendeka kule. So tunaomba kama kuna kitu chochote ambacho kinaweza saidia jamii ni maendeleo, na waanze kutarget haswa sehemu ambazo Wasomali wengi huwa wanaishi.